Na familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii endelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na leo nimeona ni vyema tukumbushane yale yaliyojiri katika historia ya matembezi ya Mama Bikira Maria jimboni Mbeya baada ya kutembea majimbo mbalimbali Tanzania akiwa amebeba ujumbe mzito wa amani. Wiki hii ni kusii usafiri nami katika kukuletea mfululizo wa dondoo zilizotoka katika homilia ya askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Mhashamu Liberatus Sangu. Ninakuletea mwaliko wa Askofu Sangu kwa Wakristo na familia ya Mungu kwa ujumla kuwa ziara ya Mama Bikira Maria 2023 iwajenge kumuishi yeye daima. Askofu Sangu ameyasema hayo Oktoba 4, 2023 wakati wa hitimisho la matembezi ya Mama Bikira Maria na ufunguzi wa misa ya Ija ya Fatima kitaifa iliyofanyika Kanisa Kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Antonio Padua, parokia ya Mbeya mjini, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, akionya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii inavyoleta uchochezi, uchonganishi, uadui na kuhatarisha amani na utulivu miongoni mwa familia, jamii na taifa la Mungu kwa ujumla. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Ametuletea mkombozi. Somo la pili ni kutoka na uzao wa mwanamke amezaliwa yule ambaye alikuja kutukomboa, ambao tuko chini ya sheria. Kwa njia ya Kristo, kwa mateso yake na kifo chake, tumekombolewa katika utumwa wa dhambi, tukaingizwa katika uhuru wa watoto wa Mungu kwa kumpokea Mungu Roho Mtakatifu, ambaye kwa huyo tunamwita Mungu ni Baba. Mama Bikira Maria ametuletea Kristo, na si Kristo mwingine, ni Yesu wa Ekaristi Takatifu. Ndio maana Mama Bikira Maria tunamwita ni mama wa Ekaristi Takatifu. Ndio tabernakulo ya kwanza ambapo Yesu alikaa ndani yake. Alituletea Kristo. Ndivyo alivyofanya alipomtembelea Elizabeti. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 44. Mama Bikira Maria alimpeleka Kristo kwa Mama Elizabeti. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akafurahi ujio wa Mama Bikira Maria. Kama tulivyo tunafurahi ujio wa Mama Bikira Maria katika majimbo yetu, ndivyo ilivyokuwa kwa Elizabeti. Alifurahia ujio wa Mama Bikira Maria. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, na hata Yohana ambaye alikuwa bado hajazaliwa akafurahia ujio wa Mama Bikira Maria, ujio wa Kristo. Sisi ambao ni watoto wa Mama Bikira Maria tumekabidhiwa pale msalabani, tunawapelekea wenzetu nini? Tunapowatembelea wenzetu tunawapelekea nini? Mara nyingine tunawapelekea chuki, tunawapelekea fitina, tunawapelekea mafarakano, tunawapelekea masengenyo, tunawapelekea uongo, uzushi mpaka kwenye mitandao. Familia nyingi na jumuiya nyingi zimesambaratika kutokana na uzushi na uongo. Sisi kama watoto wa Mama Bikira Maria tuwapelekee wenzetu Kristo kwa njia ya maneno yetu na matendo yetu. Watu wakutane na Kristo mpole, Kristo mnyenyekevu, Kristo mwenye kujali shida za watu, Kristo mwenye haki, Kristo mwenye upendo. Ndivyo Mama Bikira Maria alivyofanya. Sisi kama watoto wake tuwapelekee wenzetu hao, tumpelekee Kristo kwa maneno yetu na matendo yetu, wakutane na Kristo. Unapokutana nasema huyu ni Mkristo, huyu ni mfuasi wa Mama Bikira Maria. Mara nyingine inakuwa ni afadhali kukutana na simba kuliko kukutana na mtu fulani ambaye kazi yake ni kumtangaza Ibilisi. Chuki, fitina na mafarakano. Akishaingia kwenye jumuiya, akishaingia kwenye familia ni mafarakano. Anamjaza mama uongo na uzushi, baba anarudi kazini, mama amenuna, mashavu kama koboko.
Nini? Uzushi. Uzushi ameshamzulia baba wa familia. Tuwapelekee wenzetu Kristo. Mama Maria, mama wa wote.
Sina la ziada. Ni matumaini yangu umepata habari njema hiyo kutoka katika ujumbe wa homilia ya Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, ambaye ndiye aliyetoa homilia hiyo wakati wa hitimisho la matembezi ya Mama Bikira Maria na ufunguzi wa hija ya utume wa Fatima nchini Tanzania iliyofanyika kijimbo katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, ni kusii uendelee kusafiri nami katika mwendelezo wa dondoo kutoka katika homilia ya Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu. Asante na kwaheri.